Maashara alhadhirin, haya yatatukosti kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikimalizia na kile kisa cha yule mama mmoja ambaye kwamba alipitia mitihani ya hali ya juu sana, ambapo kwamba huyu mama mumewe alifariki akiwa ameachwa na watoto wawili, wa kike mkubwa, wa kiume mdogo. Huyu mama aliwalea wale watoto kwa shida sana. Baba alifariki wakiwa watoto ni wadogo, hawawezi kufanya lolote. Mama kama yule akawa yeye ndo mama, yeye ndo baba, afanye kazi, ende mbio, alipe kodi ya nyumba, awalishe watoto, awaveshe, awasomeshe, mpaka watoto wale wamefikia daraja kuwa wakubwa. Walipokuwa wakubwa, akamwozesha binti yake, ikafikia daraja na yule wa kiume akawa mkubwa, mama akamwozesha yule mtoto. Alipofikia wakati yule mke amezaa naye akamwambia mama, bana, huyu mke ulionichagulia wewe hafai, mimi nina mke ninamjua mimi mzuri sana. Siku zote mama hawezi kuchagulia msichana mbovu akakuletea ndani ya nyumba, atakuletea mzuri. Ni sisi tatizo, uzuri tunaoangalia sisi na wanaoangalia wazazi tofauti. Mzazi haangalii uzuri wa sura wala umbile, mzazi aangalia uzuri wa tabia, uzuri wa dini alionayo mtoto wa kike. Lakini sisi twaghurika na maumbile, shepu ya mwanamke ikoje, wamwangalia uzuri wake ukoje, mweupe mweusi, sura yake ikoje, apendeza, tuangalia hilo. Mzazi aangalii hilo. Mtoto akamkataa yule mke alioletewa na mama baada ya kuwa shakaa naye bimuddatin tawila, akamwacha akaenda kaoa mwingine anayemtaka yeye. Yule aliyomoa aliyomtaka yeye akija ndani ya nyumba, cha kwanza amwambia mume, ile rumu ya mama naitaka mimi, ile rumu anayokaa mama yako mzazi naitaka mimi, iwe rumu yetu ile. Mama mwangalilie rumu nyingine. Mtoto ampenda mke, akamtoa mama kwenye rumu yake akamweka kwenye rumu nyingine, wakakaa wao kwenye ile rumu. Wamekaa muda sio mrefu, mtoto wa kike anambia mume, bana, mimi nimemchoka huyu mama, hii ni rumu anayokaa uliompatia, kuna ule mfanyekazi, ile rumu ya nje ni store kule giza kwa tisha hatari, mtoto wa watu yule anakuja kufanya kibarua hapa, utakiwa awe na usalama. Kwa hiyo yule mlete hapa, mama mpeleke kule. Mtoto wa kiume akamsikiza mke, akamtoa mama ndani ya nyumba akampeleka store nje, mama akalale store chafu haina usalama. Akamchukua mtu wa kazi akamleta ndani ya room, ndani ya nyumba, kwa masikizo ya kumsikiza mkewe na kutojali kwamba yule ni mzazi wake. Mama alia asema, nasikitika na haya yote yafanyika, mwanangu ndo anaoyafanya kwa kumsikiliza mkewe, machozi yamtoka, lakini akubali mama vile anavyopelekwa na mtoto wake, asema nataka furaha ya mwanangu, sitaki kukasirika, kwa sababu nikikasirika atakosa radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ridhallahi fi ridhal walidain. Mama kule nje amekaa ateseka, mtoto hamjuli kwa khairi wala shari. Imefikia wakati mtoto atoka aja kumwambia mwanawe, nimemtamani binti yangu ambao kwamba ni ukhti yako mkubwa, naenda kumtembelea japo siku mbili tatu nitarudi. Mtoto akatoka akaenda, akifika kwa binti yake akakaa siku za kukaa. Binti imefikia wakati akamwambia mama, sasa naona urudi zako, ashachoka. Amwambia mama rudi. Mama akarudi zake, akatoka kwa yule binti. Afika kule kwenye ile store yake aliyopewa na mtoto wake wa kiume, aona na vitu pia vimetolewa kwenye ile store vimetupwa nje. Akashangaa, akaenda kugonga mlango, asema anagonga mlango, anayefungua ni mke wa mtoto wangu, na nyuma ya mke wangu, ya mtoto wangu amesimama mwanangu. Namwambia, mbona mizigo yangu imetolewa? Asema ile rumu tuna haja nayo, kuna vitu huku ndani muhimu tunataka kuviweka, kwa hiyo tafuta mahali pa kuishi, katafute rumu ya kukaa ukae, ile tuihitajia ile ni store. Mama alia asema maneno haya mtoto wa kike ayatamka, na mwanangu yuko nyuma ayasikiliza bila hata kushtuka wala kutikisika. Asema majirani wakaamua kumchukua yule mama, kumtulizisha mama alia. Mama bado hataki kumkanya, hataki kumtukana mwanawe, ajua nikimtukana nitakuwa nimemkosesha radhi, nikimtukana ataumia. Mama akaamua kunyamaza, akasema ngoja nimpigie binti yangu atanifaa. Akimpigia binti anambia mama, afwan, zile siku ulizokaa mume wangu ashakuchoka, kwa hiyo pia huku usije.
Mama abaki alia, ameanguka chini, asema sijapata wema kwa watoto wangu hata mmoja, sio wa kike wala wa kiume, na wao nimeteseka na wao baba yao alipokufa akiwa wadogo. Kwa hali na mali nimewaangalia, kwa furaha na shida nimewaangalia, leo hajapata wema kwa mtoto hata mmoja. Tujiulize, lao ni mimi na wewe hali kama hii, twajihesabu kweli tutaipata radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo albirru la yabla wadhambu la yunsa wadayanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudan. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yuko mbali. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema yuko mbali na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yule ambao kwamba atakuwa na wazazi wake wawili ama mmoja na asiwe radhi naye mzazi kama yule, basi huyo hatoiona pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukiwa uko na mzazi ima wawili ima mmoja, jaribu kufanya juhudi za aina yoyote, wahudumikie kwa namna unavyoweza, waweze kuondoka wakiwa radhi na wewe, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe radhi na wewe. Wassalamu alaikum wal afwa.